Kama kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa bwana. Wana hatari wale. Hata kungekuwa na mwewe anakuja, wanaendelea kuokota okota hapo chini. Hawaelewaki kama kuna hatari iko pale. Ila wa kienyeji rafiki yangu, akitokea tu kuna mwewe utasikia koko koko. Kama ni kifaranga wamelala flat, usawa wa nyasi. Sijui wana mafunzo ya kijeshi lini, mimi sielewi. Ni shaa wamelala wako usawa wa nyasi chini. Hukuti kitu kinatembea. Lakini wa kisasa utakuta bado anaendelea, anadonoa. Haangalii juu, haangalii chini, haangalii kulia wala kushoto, kwa sababu ya ushamba huku sio kwao. Na sisi tuliokoka ni vile vile, hii dunia sio yetu. Kwa hiyo tunachokifanya unakuta tunapitiliza mpaka ile njia na maisha ya kipagani. Sijui inaeleweka. Yaani mpaka na wenye dhambi nao tunawaacha nyuma. Yaani wanaanzisha jambo, tutakapolipokea sisi sasa limekuja upande wa kwetu. We tunalikimbiza. Spidi yake sio ya hapa. Alafu tukiulizwa, sasa kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna shida yake nini hasa? Shida yake nini hasa? Shida yake ni pale unapobofya bofya pale. Yaani pale yale maeneo unayoingia yale ambayo wewe mwenyewe unataka kwanza wewe umejifungia chumbani ndipo uingie kwenye yale maeneo. Ni tatizo yale. Mungu atusaidie. Mimi ninasema leo ninazungumzia teknolojia. Mungu ametupatia teknolojia kurahisisha utendaji wa kazi za kwake na kazi za kwetu. Kwa sababu ndivyo alivyotuumba, ametuumba tufanye kazi. Jamani, amina. Tufanye kazi. Na hapo mimi ninamshukuru Mungu. Kwa sababu unajua kazi ambazo ongeza kufanya watu 20, anaweza kufanya mtu mmoja tu kwa kompyuta akamaliza. Unajua siku hizi hata watu kupika wanaanza kupika kwa kompyuta. Kwa nini utani? Wanapika. Amekaa kule anabofya bofya anabofya bofya kule vinaiva. Sasa hivi naweza ukamuita mtu kwa kutumia teknolojia, akawa yuko Marekani, alafu akasimama hapa kama kivuli, akaongea na ninyi kwa umbo lake kabisa. Teknolojia. Naweza mkasema jamani wameanza kuleta mizimu. Hamna. Teknolojia inavuta mtu kutoka kule inamleta hapa. Nyinyi si mna ile 4G, sasa 5G ndio inafanya kazi hiyo. Na Dar es Salaam wanayo. Wameshafanya majaribio pale TBC, wamewahi kufanya majaribio pale ITV. Mbunge anatokea kule alikotoka anakuja anaongea nao hapa, anasema yani kwa kweli ndugu zangu, unaona kuna mtu linatembea tembea anasema kwa kweli jamani, kumbe liko Dar es Salaam, sio hapa. Lakini hapa anaonekana anaenda hivi na hivi, na mnaongea naye, mnamuuliza maswali na sisi tunasoma, lakini tunasoma tunafundishwa na walimu. Mwalimu yuko Marekani amejikalia tena anakunywa na chai, mnamuona. Yeye mnamuona anakunywa chai nyumbani, anasoma anafundisha nyinyi hapa na nyinyi mnaendelea kujifunza, mnamnyosha kidole anasema hey, wewe hapo. Unamuuliza swali anajibu. Yuko kule. Sisi tuko huko. Teknolojia. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuhubiri kwenye ulimwengu kwa kutumia hiyo. Jamani, sawa sawa. Hatuna sababu ya kuharibika kwa sababu ya teknolojia. Teknolojia isituharibu. Teknolojia itusogeze karibu na Mungu. Na Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Naposema teknolojia, nazungumza habari ya maendeleo ya kisayansi yanayoendelea kujitokeza siku kwa siku. Ninaomba simu yako isiwe badala ya Biblia. Jamani, sawa sawa. Siku moja rafiki mmoja hivi alikuwa anahubiri, anamtafsiria mhubiri wa Kizungu. Mhubiri wa Kizungu anahubiri, yeye anatafsiri. Yeye amejichukulia kishikwambi chake, Mzungu yule amechukua Biblia. Unajua wenzetu wanapohubiri wako nazo hizi. Kila mahali utakuta ameshika Biblia. Ukiona anatumia kishikwambi ni mara chache sana, ila wanatumiaga mara nyingi hard copy. Sasa wakati wanaendelea, huyu Mswahili mwenzangu yuko na kishikwambi, huyu mzungu yuko na Biblia ya karatasi. Sasa wamekwenda, sema tufungue kifungu fulani. Huyu mzungu kashafungua, maana si iko pale, napiga tu cha cha cha, imefunguka. Huyu wa kishikwambi anajaribu kubofya, kinamwangalia, kiko inafanya tu na lodi wanaita, hajaribu kuona nini, anakuta kinakwenda tu, kimemtolea macho, kinamwangalia tu. Dakika zinaenda, huyu anasema halo, fungua hilo andiko. Sasa huku anafungulia wapi? Maana hakifunguki tena, hiki kimekazana. Yule jamaa wenzetu wa hawana simile, akamsemea pale pale, akamwambia rafiki, hivyo tunatengenezaga sisi wenyewe, wewe usiwe na ulimbukeni. Alimwambia pale pale, hapo anamwambia ameshika maiki, acha ulimbukeni, hivi vitu wenzako tunatengeneza sisi wenyewe. Si unaona mwenzako nimekuja na makaratasi haya, huwa vinagomaga wakati fulani. Na niona mwenzako nimekuja na hii, lakini niko na hii. Huyu akigoma natia gia ya matope. Hii lazima tutoke tu. Hii huku nimechukua kwa sababu tu ya macho, niweze kukuza maandishi nione kwa urahisi. Lakini hii yenyewe ipo tu hapo, ukwame kwingine kote mimi nitatoa kwa gia ya matope hapo, tunaondoka zetu kwa sababu kuna hii. Lakini nina notes kwenye soft copy, lakini pia nimekuja nazo karatasi. Kwa nini? Kwa sababu ninajua teknolojia inaweza kuniweka ikaniangusha mahali fulani. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Katika siku za mwisho anasema maarifa yataongezeka. Ndugu zangu, maarifa yameongezeka. Amina wapendwa, yameongezeka sana. Lakini maarifa haya yatusaidie kusogea mbele za Mungu, yasitutoe kwenye uwepo wa Mungu, yasitutoe.